Angetamkaje hapo? Angeelewaje? Ulimi wa kizungu ule ungeweza kukumbuka nyuma nyuma, si nyuma nyuma, mwiko nyuma, asingeweza. Lakini nguvu moja inatamkika kwa urahisi. Akapiga this is Simba, nguvu moja, watu wakaitikia nchi nzima. Kwa hiyo waliotutafutia jina la Simba kwanza wametupatia, lakini aliyetutafutia slogan ya nguvu moja imemfanya Infantino ateleze tu.
Semaji,
Ahmed, kuna mashabiki wanasema kwamba kocha alikosea kufanya sub, akamwingiza Onana.
Swali jipya.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema Onana. Ni swali ambalo mwalimu anaweza akalijibu vizuri zaidi.
Kwa nini?
Mwalimu ndio master of the game. Mwalimu ndo anajua nini afanye kwa wakati gani, na mashabiki of course wana haki ya kutoa maoni yao. Mashabiki wameona huo ndio mtazamo wao, na mwalimu aliona hivi ndivyo inavyofaa. Yote kwa yote, madhali wana Simba wote tumempa nini? Tumempa jukumu mwalimu Robertinho, basi turidhike na kile ambacho anakifanya.
performance ya Fabrice Luamba Ngoma leo katika mchezo mkubwa, unaizungumziaje semaji?
Nilikwambia mtamsahau Aliou Dieng. Wakati tunamchukua Fabrice Ngoma was purposely kwa ajili ya kuja kucheza mechi kama hizi, na kazi yake tulimwambia kwenda kumkata shombo Aliou Dieng. Aliou Dieng hii leo hakuonekana. Fabrice Ngoma ametawala katikati pale, amefanya unyama mwingi sana pale katikati, ameonyesha ni mchezaji wa klasi ya juu kiasi gani, ameonyesha ni kwa namna gani ni mtu bora kweli kweli. Fabrice Ngoma tumemleta kwa ajili ya kazi hii na bado hajamaliza kazi yake. Tunawafuata nyumbani kwao. Tegemea kumwona Fabrice Ngoma akifanya maajabu makubwa zaidi.
Semaji, tuhadisie kidogo, kuna ile moment ilikuwa nzuri sana baada ya kusawazisha goli alafu mkaongeza goli la pili. Hebu tuambie ile ilikuwa
Pale tulikuwa peponi, Simba Sports Club tulishaingia peponi kabisa, tukaanza kula matunda ya peponi na mito inayotiririka asali, yani tulikuwa tushaanza kujisikia raha. Bahati mbaya tu sijui shetani akatokea wapi, akaja akatushusha tena duniani huku, wale mabwana wakachomoa. Yote kwa yote, mimi niseme tu ya kwamba matokeo haya yana vitu viwili. Kwanza yanaumiza kuona mnyama anapataje sare Benjamin Mkapa, lakini vile vile yanatia moyo kwamba hawa Al Ahly tunaweza kuishi nao vizuri. Na mimi niwaambie wana Simba, asitokee mtu akaanza kusikitika. Sisi hawa Al Ahly tuna uwezo wa kuishi nao pale pale nyumbani. Kwa dakika 90 nilizoziona hii leo, mimi naamini kabisa wachezaji wetu wakienda kuendelea pale pale walipoishia pale Cairo na kwenda kufanya maajabu makubwa sana. Na uzuri ni kwamba hivi sasa wachezaji wa Simba hawaogopi nchi yoyote, hawaogopi taifa lolote, hawaogopi uwanja wowote. Yani kama tutaenda pale Cairo Stadium, hakuna mchezaji ambaye atakuwa na mashaka na ule uwanja, kwa sababu tayari tuna experience na exposure kubwa. Yaani hatma yetu itakwenda kuamuliwa katika jiji la Cairo.
sema
Ahmed, tumeona Simba kwenye michuano ya hii ya CAF, lakini pia kwenye ligi amekuwa ni timu ambayo inaruhusu mabao, yani kila mechi anaruhusu mabao. Unafikiri itakuwa ni rahisi kwake Cairo kwenda kutoka kama ulivyosema ana disadvantage?
wapi sasa jamani?
Unafikiri itakuwa ni rahisi kwa Ahly kutopata mabao?
Ni kweli tunaruhusu mabao. Nadhani mwalimu vile vile wana kazi kubwa ya kufanyia eneo hili, kufanyia kazi eneo hilo ili kupunguza chance ya kuruhusu mabao. Na unapocheza mechi za mtoano, jambo la muhimu zaidi ni kuruhusu nyavu zako. Kama unaweza kumaliza dakika 90 bila kuruhusu nyavu zako, wewe uko salama sana. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapokwenda Cairo tunahakikisha kwamba tunambana Al Ahly asiweze kupata bao.
Wape neno wana Simba ambao wamejitokeza leo kuja kuitazama Simba yao na ambao pia wamebaki majumbani.
Kusema kweli tunawashukuru sana wanasimba na tunawapongeza pakubwa wale wote ambao wameacha shughuli zao, wamesafiri kutoka nje ya nchi, wamesafiri kutoka mikoani, wamekuja kuifuata Simba yao. Ni siku ya kazi, lakini watu wakasema liwalo na liwe, wacha tukamuone mnyama. Wametuheshimisha pakubwa, wameiheshimisha Simba Sports Club, wameiheshimisha Tanzania. Moja ya mashaka ambayo walikuwa nayo FIFA, AFL na CAF ni kwamba Watu wataitika? Na sisi tukawaambia watu tunao, na kweli leo wamewaona wanasimba wamekuja kwa wingi, jambo limependeza. African football imepata hadhi yake, hadhi kwenye maandalizi na hadhi kwenye dakika 90. Ukiangalia namna mchezo ulivyokwenda, ulikuwa unatia kutazama. Maana yake ni kwamba lengo la CAF kuchagua timu 8 bora tu imeonekana hapa hilo. Ushindani ambao Al Ahly kauonesha na ushindani ambao Simba kauonesha, imeonesha ni kwa namna gani timu namba 1 kwa ubora duniani Afrika imecheza dhidi ya timu namba 7 kwa ubora Afrika.
Ahmed Ally, ile haituhusu, haiwahusu, inaenda mpaka Misri moja, lakini pili, kwako mchezaji bora kwa upande wa klabu ya Simba leo ni nani?
Mimi nadhani wote wamefanya vizuri. Nikianza kwa single out mmoja mmoja naweza nisipatie sana, lakini wachezaji wa Simba wote wamefanya kazi nzuri. Teamwork imefanyika pakubwa. Wachezaji wamepambana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Hii haiwahusu, inaendelea vile vile. Tena bora hapa Tanzania ungesema inawahusu husu kwa sababu ni Tanzania. Huko Cairo ndo haiwahusu hata kidogo, ni sisi na Misri tu tunakwenda kuhangaika. Haiwahusu.
Msemaji, kocha wa nyuma mwiko alikuwepo uwanjani hivi leo, bila shaka amekuja kuona namna ambavyo kufurahia kama ambavyo ninyi wenyewe mlikuwa mnafurahia.
Dunia nzima imefurahia. Sasa wewe utakaa Kimbiji na nani? Lazima uje Benjamin Mkapa, uje ufurahie. Na yule mwalimu wao anajua boli, kwa hiyo amekuja na yeye kufurahia. Unakaa huko unafanya nini sasa? Unaangalia kitu gani? Yaani dunia nzima iko hapa. Arsene Wenger yuko hapa. Wewe unakaa huko unafanyaje? Unaokota mapera? Infantino yuko hapa. Wewe unakaa huko unaangua embe. Nani sijui Motsepe yuko. Wewe unakaa huko unafanya nini? Kwa hiyo lazima uje kwenye nini unasema ile kwa wanafamilia wenzio. Na sisi Simba Sports Club tumeileta dunia hapa, kila mtu aje ashangae, alikuja kushangaa.
Kwa hiyo kwenye hili
Utaona wapi mavitu mazuri mazuri kama haya unadhani ndugu yangu? Mwakani ni African Football League ya makundi, mwaka huu ni African Football League ya vinara 8 bora.
Ahmed, mechi zilizopita mashabiki wengi wa Simba walalamika tunashinda tuna furaha. Leo kitu hicho kimefutika kabisa. Tumetoka sare, lakini kila shabiki wa Simba ameridhishwa na namna timu ambavyo imecheza. Na anasema tu hata kukosa ushindi ni bahati mbaya imetokea. Kuna kitu mlimwambia mwalimu, kuna kitu mlimwambia wachezaji?
Hapana, tuliwaambia mashabiki wawe na utulivu, wawe na subira. Timu inatengenezwa, timu inajengwa. Ndio kwanza mechi ya kwanza, mechi ya pili mtu anasema tunashinda, lakini hatuna furaha. Tukawaambia watulie kwa Simba hii tuliyokuwa nayo. Kwanza Simba ndio timu pekee ambayo haina mchezaji mbaya. Si kuna timu unasikia kuna wachezaji wanafikiria kuachwa dirisha dogo, lakini Simba Sports Club mpaka hivi sasa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye haja perform. Wote ambao tumewasajili, jumlisha wengine ambao walikuwepo, wote tu, na muda sasa umefika, watu wanaanza kuenjoy. Leo hii performance ya kiwango cha juu sana. Nyeka Muzeni Arsene Wenger, kocha wa maana, performance ya hali ya juu sana kutoka kwa Simba Sports Club. Matokeo ya sare ya 2-2, of course tunasikitika kama Simba kwa sababu tulistahili kushinda, lakini hakuna mwana Simba ambaye anaweza akaingia unyonge ama lawama ya kwamba kwa nini hatujapata ushindi. Tumecheza vizuri, hasa kipindi cha pili tumepata magoli mawili, na hivyo mpinzani wetu kapata magoli mawili, ngoma imekuwa sare.
Ahmed, wakati unamtambulisha kwa mara ya kwanza Che Malone Fondoh, ulimtambulisha kwa mbwembwe na tambo nyingi sana, ukasema ngoja ligi ianze tutafahamu MVP wa Kameruni na MVP wa Bukoba kwa mbele. Ni kitu gani kilikuwa kinafanya uwe na confidence kubwa kwa kiwango hicho?
MVP wa Bukoba kwa mbele ushamuona tena anacheza. Shughuli yake imeishia hapo. Shughuli yake imeishia hapo kaka. Umemuona? Hamjamuona? Che Malone Fondoh anazima.
Ahmed,
Pesi Tau wewe utakufa akatolewa. Che Malone Fondoh baba anaingia ufunguni, anachukua anapeleka mashambulizi. Yule sio mchezaji wa kawaida. Che Malone Fondoh, unajua masuala ya riski tu, lakini Che Malone Fondoh ni type ya Ulaya kabisa. Huyu Che Malone Fondoh ukimchukua, kuna lile beki fulani la Senegal lile Koulibaly, ana tofauti gani na Che Malone Fondoh? Ana tofauti wewe unajua boli. Che Malone Fondoh na Koulibaly ana tofauti. Chukua Maguire na Che Malone Fondoh, unachukua mind. Unachukua nani wa Maguire na Che Malone?
Chukua Che Malone. Che Malone. Eh? Anasubiri. Watu wamesema Maguire anasubiri kwa Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh, ndugu zangu, tuacheni maskhara. Ni beki ambaye amekamilika sana sana sana. Ni beki ambaye ana vitu vyote. Yaani kumpita Che Malone Fondoh ufanye kazi kubwa sana. Na anapokwenda kufanya marking Che Malone Fondoh, yani unakuwa huna wasiwasi hata kidogo. Unajua tu hiyo mali ataichukua. Na anachukua mali, anakuacha mshambuliaji, anageuka, anaanzisha shambulizi. Kusema kweli, aliyemleta Che Malone Fondoh Simba Sports Club amefanya kazi kubwa sana. Ni mchezaji wa kiwango cha, na ndio maana mimi niwaambia, ukiona beki anakuwa MVP wa ligi husika, unajua ma MVP wengi wanakuaga mara nyingi viungo, sijui washambuliaji na nini, kwa sababu watu wavivu kuhesabu. Kwa hiyo anamwaga tu kuchukua mshambuliaji bora ndo anakuwa MVP. Ukiona MVP anakuwa beki, huyo beki sio wa kawaida. Mara mwisho dunia kumshuhudia ile beki Mtaliano alichukua Cannavaro 2000 na ngapi? Sasa mpaka leo lini? Miaka karibia 50 hatujaona beki 50 hajafika. Ehe. Niko sawa eh? Nyinyi mnanijaza ujinga. Miaka mingi imepita hajatokea beki mwingine amechukua tuzo ya dunia. Kwa hiyo ukiona beki anachukua tuzo bora aidha ya ligi ya nini, huyo mtu ni extraordinary, yani ana vitu vya tofauti.
Ahmed, watu wanaulizia kuhusu